Na zikiwa zimepita takribani miezi kadhaa tangia kufariki kwa alikuwa mwanasiasa mkongwe nchini Mheshimiwa Mrema ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa chama cha TLP, na baada ya kufariki kwake kulizuka mijadala mikubwa sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kesi yake, na watu wengi walisema kwamba mke aliyemuoa uzeeni baada ya mkewe kufariki mwaka 2020, yule mwanamke hakustahili kuchukua mirathi. Sasa hapa tupo na mwanasheria na kwenye line tuko naye huyu hapa mwanasheria. Karibu mwanasheria, na tuambie kesi hii imekaje kwa kisheria, na pia mke wa marehemu kama tulivyosikia kwamba yupo katika usimamizi wa mirathi na mtoto wa marehemu ambaye ndo alifungua mirathi hiyo ametolewa kwenye mirathi na amechaguliwa mwingine ambaye ndo anasimamia mirathi, mtoto mkubwa kabisa wa Mrema ambaye alikuwa anaishi nje ya nchi. Hebu tuambie imekaje hii kesi na wananchi waweze kufahamu. Karibu.
Ilifunguliwa kwenye kituo jumuishi pale Temeke, ni kesi ya mirathi nambari 263 ya mwaka 2022. Aliyefungua kuomba mirathi alikuwa ni Bwana Peter Augustino Mrema, ni mtoto wa marehemu Lyatonga Augustine Lyatonga Mrema. Lakini baada ya kufungua mirathi kuomba maombi yake, alikutana na pingamizi, kwa sababu unapofungua mirathi huwa kuna siku zinatangazwa za citation kwa mtu yeyote ambaye anakuwa na pingamizi juu ya uteuzi wako. Sasa baada ya kufungua mirathi alikutana na pingamizi, na ili pingamizi lililetwa na Bi Doris Agnes Agustini Mkandala. Huyu bwana nafikiri mtakuwa mnamfahamu sana. Huyu alikuwa ni mke wa marehemu Mrema kwa mara ya mwisho ambaye alioana naye. Alileta hili pingamizi, na nikupe tu background kidogo, kwa sababu kesi jaribu kufafanua kidogo. Marehemu Lyatonga Mrema alifariki tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2022 Muhimbili, na katika maisha yake yote.